Anazungumza hili, hebu sikiliza. Waraka kwa Warumi uliandikwa kwa Wakristo waliokuwa Roma, mji mkuu wa dola ya Kirumi. Katika kipindi hicho kulikuwa na changamoto ya kisiasa na kijamii. Baadhi ya Wayahudi walioamini kwamba kwa kuwa wao ni watu wa Mungu hawakupaswa kutii serikali ya kipagani. Kama ulivyosikia msomaji alivyosema, mwanzo kabisa ameeleza chanzo kabisa kilikuwa Wayahudi walioamini waliokuwa wanaishi katika ule mji wa Rumi, mji mkuu wa dola ya Kirumi. Sasa wakafika pahali wakawa hawataki kuitii mamlaka ile, wakisema kwamba wao ni watu wa Mungu, kwa hiyo hawataki kutii mamlaka ya serikali ya Kirumi, maana ni ya kipagani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Paulo alipokwenda pale akakuta kuna hali hiyo ya uasi, watu hawataki kutii kabisa. Wanasema tutatiije sisi watu wa Mungu dola ya Kirumi ambayo ni ya kipagani? Mpaka wakafika pahala ambapo hawataki kulipa hata kodi, hata ushuru wakawa hawataki. Kodi ya serikali hawataki, maana ni serikali ya kipagani. Ushuru wa serikali hawataki, maana ni serikali ya kipagani. Kwa hiyo kukawa kuna hali fulani ambayo haikuwa nzuri. Yaani hiyo changamoto ya kisiasa na kijamii ikawa ni hali mbaya. Watu wanaokubali au wanaoamini kwamba wao wamemfuata Mungu wakawa hawataki kulipa cha kodi wala kuitii mamlaka inayotawala. Ndipo Paulo akaanza kuambia kama mlivyosikia habari hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo? Mnalipa kodi? Eh? Mnalipa ushuru? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo anazungumza moja kwa moja. Hata kama unawaona kama wadhalimu, wapagani, lakini wamewekwa na nani? Na Mungu. Maana yake hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kwa kuwa wao ni watu wa Mungu, hawakupaswa kutii serikali ya kipagani. Pia kulikuwepo na roho ya uasi dhidi ya kodi na mamlaka ya kiserikali. Ndipo Paulo akaleta mafundisho haya. Bwana asifiwe sana. Tunaanzia pale mstari wa kwanza. Anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, nazo zilizoko zimeamuliwa na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo anafundisha kwamba mamlaka ya kiserikali ipo kwa kuruhusiwa na Mungu. Hii haimaanishi kila kiongozi ni mtakatifu, bali Mungu anamtumia hata serikali kutunza nidhamu, sheria na amani duniani. Nirudia, Paulo anafundisha kwamba mamlaka ya kiserikali ipo kwa kuruhusiwa na Mungu. Hii haimaanishi kila kiongozi ni mtakatifu, bali Mungu Dhidi ya agizo la nani? La Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye aliyeweka kanuni ya utawala. Kanisa, tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu nirudie hapo. Mstari wa pili anasema hata huyo anayejiinua kinyume cha mamlaka amejiinua kinyume cha agizo la Mungu. Huyu mtu ambaye anajidai kwamba ameokoka, hataki kuitii serikali, hataki kuitii mamlaka inayotawala, basi kumbuka amejiinua juu ya agizo la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uasi bila sababu dhidi ya serikali ni uasi dhidi ya agizo la Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye aliyeweka kanuni ya utawala. Bwana asifiwe sana. Jamani, utawala ni kutoka mlolongo, kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Haya mambo tunayoyaona yako duniani ndiyo yaliyoko mfano wa nani? Wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Leo unapomdharau askari, Mungu naye ana jeshi. Maana Biblia inatuambia Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Tunaona mkuu wa majeshi ya mbinguni Mikaeli, jinsi anavyoongoza mapambano mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Sasa unaposema askari askari nini bwana? Basi kumbuka unashindana na agizo la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 na wa 4 anasema Paulo anafafanua kuwa watawala ni watumishi wa Mungu kwa manufaa ya watu, wana mamlaka ya kuadhibu uovu na kulinda wema. Serikali inabeba jukumu la kulinda haki, sheria na nidhamu. Kwa hiyo waamini wanapaswa kuwa raia wema. Kanisa mpo? Kanisa mpo? Hebu nirudie. Paulo anafafanua mstari wa 3 mpaka wa 4. Anafafanua kuwa watawala ni watumishi wa Mungu kwa manufaa ya watu. Bwana asifiwe sana. Hata kama linakuonea, acha likunyoshe tu. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa anaacha Israeli wakienda vibaya, anaacha Wababeli wanawakandamiza kweli. Bwana asifiwe sana. Maana ukisoma sehemu nyingine anasema wale niliwaacha kama watumishi wangu wa kuwanyosha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Jamani, serikali imewekwa na nani? Na Mungu. Leo si wako wanafanya kampeni, wanaomba ridhaa ya wananchi. Bwana asifiwe sana. Aliyekusudiwa na Mungu utaona tarehe 29 mwezi wa 10. Utashangaa napandisha bendera ya chama chake na hutakataa hata kama hukumchagua, lakini aliyekusudiwa na Mungu yupo. Wewe na mimi hatumjui, lakini yupo. Kazi yetu ni kuomba Mungu atupe aliyemkusudia.